Oman imemtaja Haitham bin Tariq Al Said kuwa kiongozi mpya wa Oman kufuatia kifo cha binamu yake Sultan Qaboos bin Said Al Said. Taarifa hiyo ni kwa mujibu wa Al Jazeera. Waziri huyo wa zamani wa utamaduni ameapishwa mbele ya baraza la kifalme Jumamosi hii, vyombo vya habari vya huko Al Watan na Al Roya vimeripoti. Hata hivyo, hakuna uthibitisho rasmi wa ripoti hizo. Katiba ya Oman inadai kuwa mrithi wa sultani anapaswa kuteuliwa ndani ya siku 3. Sultan huyo mpya anapaswa kuwa mwanafamilia wa falme hiyo, awe Muislamu aliyepevuka na mtoto halali wa wazazi wa Kiislamu wa Oman. Sultan Qaboos anaaminika alikuwa akisumbuliwa na ugonjwa wa saratani ya utumbo. Ameiongoza Oman tangu ampindue baba yake mwaka 1970. Hakuwa na mtoto na alikuwa hajamchagua mrithi wake hadharani kuongoza nchi hiyo yenye watu milioni 4.5. Binamu zake watatu akiwemo Haitham bin Tariq Al Said walikuwa wanatajwa kuwa na nafasi kubwa ya kumrithi. Haitham bin Tariq Al Said anadaiwa alikuwa karibu zaidi katika mchakato wa maamuzi muhimu ya nchi na anajua mambo mengi. Kifo cha Sultan Qaboos ni pigo kubwa kwa Oman pamoja na eneo la Mashariki ya Kati.